Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum nayewakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGOs kupitia Chama cha Mapinduzi. Siku ya leo tuko hapa Dodoma ambapo Tanzania tumepata ugeni mkubwa sana. Tumepata ugeni wa kutoka nchi ya Malawi ambao wamekuja Tanzania kwa lengo la kujifunza, na ugeni huu wa Malawi umeongozwa na waziri wa Malawi anayesimamia masuala ya jinsia, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Pamoja na yeye ameambatana na katibu mkuu wa Wizara ya Afya, ameambatana na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ambayo inasimamia masuala ya jinsia, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Ameambatana pia na mbunge ambaye ni mjumbe wa kamati hii, lakini pia ameambatana na bodi ya NGO ambayo ina jukumu la kuratibu shughuli zote za NGO nchini Malawi. Na kwa upendo wetu sisi wa Tanzania yupo katibu mkuu wa maendeleo ya jamii, yupo msajili wa NGOs wa Tanzania, lakini pia yuko mwenyekiti wa bodi ya NGO ya Tanzania, na vile vile niko mimi kama mbunge wa NGO. Na lengo zima la ugeni huu ni kwamba wenzetu Malawi wako katika mchakato wa kwenda kufanyia maboresho sheria yao ya NGO. Kwa hiyo wamejaribu kuangalia katika Afrika nchi ambazo zimefanya vizuri katika eneo hili la kuratibu na kusimamia shughuli za NGO ili kuhakikisha kwamba shughuli zote hizi zinapelekea kuchangia maendeleo ya wananchi ambao wako kule ngazi ya jamii. Kwa hiyo walivyoratibu kuangalia ni nchi gani Afrika wanaweza kwenda kujifunza, wakaona ya kwamba Tanzania ni kati ya nchi ambazo zimefanya vizuri zaidi katika eneo hili, na Tanzania imefanya mapinduzi makubwa zaidi katika eneo hili la kuhakikisha kwamba shughuli za NGO zinasimamiwa nchini ipasavyo, shughuli za NGO zinaendana sambamba na malengo ya maendeleo ya taifa, lakini juu zaidi shughuli za NGO zinawanufaisha wananchi wanyonge, wananchi wa Tanzania. Na tuko hapa kwa ajili ya kubadilishana nao mawazo, kuona namna gani na sisi tunaweza tukachangia ili kuboresha ule mchakato wao wa NGO. Na jambo moja kubwa sana ambalo limewafurahisha ni kuona kwamba kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo mbunge ambaye anawakilisha masuala ya NGO, na nadhani yako mengi ambayo wamejifunza. Na mimi kama mbunge nimepata faraja sana kukutana na wenzangu wa nchi ya Malawi, ambapo tutaendelea kushirikiana kuona namna gani barani Afrika NGO hizi zinafanya kazi kwa mustakabali wa taifa, kwa maslahi mapana ya taifa na kwa lengo kuu la kumnufaisha mwananchi. Asante.
Tulikuwa na ugeni kutoka nchi ya Malawi ukiongozwa na Mheshimiwa Waziri anayeshughulikia masuala ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii. Yupo katibu mkuu, lakini maafisa wengine wa serikali, na lengo la ziara yao ni kujifunza kutoka kwetu namna gani nzuri tunayoifanya katika kuratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Na jambo kubwa ambalo wamelifurahia ni namna ambavyo mashirika yasiyo ya kiserikali hapa kwetu yanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, lakini jinsi ambavyo tumeweka misingi ya uwazi na uwajibikaji katika shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali.
Kwa upande wetu sisi kutoka kwao tumejifunza nini?
Tumejifunza uzoefu wa kwao. Kuna mambo mengi mazuri ambayo tunafanya ambao wao wanafanya yanafanana na sisi. Kuna vitu vingi tunafanya sawa sawa. Lakini kwa mfano moja, wote tunathamini mchango mkubwa ambao mashirika yasiyo ya kiserikali yanatoa katika maendeleo ya nchi, lakini wote tunaona kwamba kuna muhimu kwamba mashirika haya yafanye kazi zao kwa uwazi na uwajibikaji, lakini kwa kushirikisha wananchi ili mchango wao uweze kuthaminika vizuri katika maendeleo ya nchi, lakini vile vile ili wananchi pia waweze kuona thamani ambayo mashirika haya yanatoa katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya nchi.
We thank the Tanzanian government, the Minister of Health, Gender and Community Services, and the NGO board for the warm welcome accorded to the delegation of Malawi. We came for a learning trip on how they govern the NGOs and how they work and coordinate and regulate, but also how the NGOs implement government policies. They have the legislations and also the laws governing the NGOs and how the Monitoring and also reporting programs which they do with the NGOs. So we've learned a lot. We've shared notes and also the legislations. We decided to come to Tanzania, knowing how development they are, and also having the legislation with us, which we are going to take to Parliament. So we just want to compare notes that even our legislation should be thick in working relation with the NGOs, as well as how we are to be monitoring as well as evaluating the work which they are doing in implementing government policies. Thank you so much.
Ninaitwa Saveo Kafafa, mbunge kutoka Malawi. Tumekuja hapa kuzungumza na wa serikali ya Tanzania pamoja ni wabunge wa Tanzania. Sasa tunakuja kuzungumza kwa maendeleo NGOs hapa Tanzania. Kule Malawi tu kufanya amendment ya constitution ya maendeleo mabunge NGOs in Malawi. Sasa tumeendelea vizuri sana. Yeah.
Umejifunza nini katika ziara yako ya mafunzo hii, ukiona walivyokueleza Tanzania tunavyofanya kazi ukilinganisha na Malawi?
Sasa tumeona vitu zimefanya improve kabisa kutoka kwa miaka iliyopita. Tumeona accountability and transparency has been improved. Sasa ni hivyo, sisi tutachukua hivyo, tukafanya hivyo hapo tumeenda Malawi. Yeah. Asante.